Kama kuna wanamuziki ambao nimewahi kukutana nao kutoka +257, anaitwa Mr Focus 5G. Ni miongoni mwa wanamuziki ambao kiukweli ukikaa naye, ukipenda kupiga naye story hivi, unatamani uendelee kuzungumza naye. Kwanza anajua muziki na ni mtu ambaye focus yake ni kweli kujiita Mr Focus 5G anastahili. Kutoka +254 nchini Kenya mpaka +257 ambako ndo nyumbani kwao. Na kwa hivi sasa nimepata taarifa nyingi sana zinazomuhusu. Inasemekana kwa sasa hivi ndo mfalme wa muziki wa kizazi kipya nchini Burundi, ila mengi atakuja kuzungumza yeye mwenyewe kwa sababu ni mara ya pili hapa nakutana kwenye showcase. Tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki ambao unamuhusu. Ngoma ambayo umetoka kuitazama sasa hivi inaitwa Give Me Love, ni miongoni mwa nyimbo pendwa kwenye playlist yangu mimi. Unajua kila mwanamuziki na kila shabiki anakuwa na playlist yake pendwa. Kwenye playlist yangu napomsikiliza Mr Focus 5G, Give Me Love, mimi ndo ngoma yangu ambayo siachi kuisikiliza, ukiachana ngoma nyingine ambazo nyingi ambazo zinafanya vizuri. Karibu sana kwenye showcase. Mimi naitwa Timothy Todos Chelula aka TC aka mtoto Mlali Kongwa, na leo niko na Mr Focus 5G kwa mara nyingine tena amenitembelea all the way kutoka +254, +257, +255 chini Tanzania.
Sure.
Mambo ni aje bro?
Ndio. Shukrani sana, nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kukuwa na wewe kwa mara nyingine tena.
Yeah, ni kwa mara ya pili and I'm so happy. Na singekosa kufika, of course.
Yeah.
Yeah. Lazima ningefika. Definitely.
Kabisa kabisa. Tuzungumzie habari za wapi kwa sasa hivi? Ni straight kutoka Kenya au ulitokea Burundi?
Nilitokea Burundi, nikakuja hapa, nikatoka hapa, nikaenda huko Kenya, nikatoka Kenya, nikarudi hapa.
Kenya.
So zote tunazo saizi.
Okay. Sasa hivi kwa sasa hivi hizi +254, +257, +255 zote wewe unazitembelea.
Yeah, saizi imekuwa rahisi kuzunguka.
Hongera kwanza kwa Give Me Love.
Asante sana.
Audio amefanya nani? Tuanzie hapo.
Audio alifanya Steve King Beats. Yeah, ni producer kutoka hapa.
Okay.
Yeah, hapa hapa Dar.
Mlikutana naye vipi mpaka kufanya kazi nzuri kama hii?
Mshikaji mi nilisikiza kazi zake za wanangu wenye wapo huko nje, wako nje, nikasikiza kazi zao.
Okay.
So nikatamani sana na mimi nipate sound ya huyu jamaa kwenye ngoma zangu, baadhi ya ngoma zangu. So haikuwa mbaya na nikamcheki mshikaji tukafanya kazi kama hii.
Okay.
Yeah.
Na Chupa nani amehusika?
Aliyehusika ni HG, ni director kutoka Burundi.
Okay.
Maeneo ya pale pale mtaani Kinama tu. Yeah.
Okay. Kwa kuona mbless mwanao wa Kinama.
Mimi ni mtu ambaye naangalia sana wale watu tuliogrow pamoja. Ndo watu naweka karibu sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wazo lilikuwa nini wakati unatengeneza wimbo wa na Mr. King?
Mr. King yeye nadhani wazo ngoma nilikuwa nayo, Give Me Love nilikuwa niliandika, but sikuwa nimeandika verse yote. So ilifika mahali tulivyofika pale pia mshikaji akanisikia akaniambia, bro, acha tuongeze vitu fulani. Kuna baadhi pia ya uandishi wake mle ndani kwenye Give Me Love.
Okay.
Yeah, so tulichanganyia, yani tulichanganyia kitu kimoja sisi wote. Yeah, ilikuwa tu inspired by love.
Okay.
Yeah, I was deep in love just like that. Nikaandika kitu kama hiyo.
Wakati unakuja kwenye showcase kipindi kile ulikuwa umetendwa tendwa sana na mambo ya mapenzi, na nyimbo ambazo ulikuwa unaziandika zilikuwa nyimbo ambazo zina feeling ya
Yeah. Heartbreak. Yeah, ni kweli.
mbwa X na nyimbo kama hivyo.
Ndio.
Sasa hivi naona maisha yamebadilika. Unataka kuniambia kuna penzi jipya au unafanya kazi ya sanaa ambayo umekuwa ukifanya kila siku?
Hayajabadilika. Ni ile ile kazi tu ya mziki. Hamna kilichobadilika. Maisha ni yale yale, tunatendwa kila kukicha, lakini hatuwezi tukaacha kutoa ngoma za mapenzi.
Ndio.
Yeah, tunafanya tu just because ni inspiration song, tunaona wanaopendana pia, tunajifunza kupitia wao. Wakikosana pia tunaandika. Yaani sisi hatulali.
Production wise ilikuwaje wakati uko studio na Mr. King?
Ilikuwa fresh.
Mara nyingi wewe unaandikia studio au unatoka na wazo nyumbani?
Natoka na wazo home, natoka na melody home, naandikia studio.
Okay. Unaandikia studio.
Yeah.
Kwa producer anapiga beat ambayo inatoka kwenye mawazo yako.
Yeah, namwambia hapa nataka iwe hivi iwe hivi. Yaani huwa tunakosoana mara nyingi sana, sema wewe mjuaji sana nini, lakini tunakosoana.
Mpaka yes.
Ukifanya kama mimi sitaki, hatuwezi tukaenda, maana siwezi nikapita hapo unaponipitisha. Yeah, so huwa nampea idea zangu na hata za kwake, nikiona ya kwake haifai namwambia weka ya kwangu. Yeah.
Inakuchukua muda gani kama umeshatengeneza mdundo, yani producer kashagonga beat na beat ambayo mawazo yenu yamekwenda pamoja, wewe unapenda na yeye amependa, beat imekamilika sasa, vocal session inakuchukua muda gani kukamilisha wimbo, kuingiza sauti?
Inakuwa rahisi sasa, unajua once ukishapata Ukishapata beat uliyokuwa unaitaka na uko na melody, means kuandika inakuwa ni kitu kidogo tu, mnakuwa mmemaliza. Maybe uko unataka kufanya vitu vitu, but masaa 3 yanatosha kwa kurekodi tu.
Kwa kurekodi tu.
Yeah.
Sawa, sasa hivi unajiita mfalme wa muziki wa kizazi kipya nchini Burundi.
Ndio.
Ni wewe mwenyewe au umetokea ulivyorudi nyumbani kuna mtu akasema sasa hivi wewe ni mfalme? Lakini napata shida kidogo kwa sababu Burundi kuna wafalme wako pale.
Yeah. Okay, Burundi kuna wafalme na sikujiweka kwenye hao wafalme. Mimi nisema ni wa kizazi kipya. Kumaanisha kama kuna mwanamuziki wote anajua ni age mate, basi yuko hapo, yeye anafaa kuwa chini yangu kwa maana mimi ndo mfalme. Na mimi sikujiita, ni wanangu tu pale mtaani walisema, ah, mwanangu ulikuwa wapi?
Okay.
Ulikuwa Azam. Ulikuwa Crown, ulikuwa wapi? Wanasema, ah, we basi we ndo mfalme. Maana hapa kwetu hakuna mwenye shaga fanya yenye umefanya wewe. Na katika hawa vijana wote tuliokuwa nao hakuna hata mmoja amefanya ulioyafanya. Means wewe ni mfalme. So mimi sikujiweka hapo. Na watu waache kunishambulia ni nini, mimi sikujiweka hapo, ni mafans ndo waliamua, okay, this guy anastahili kuwa the king. Yeah, sio mimi.
Okay. Ukiacha Mr. Focus 5G, kuna Mr. Champagne, kuna Ines. Ni miongoni mwa wanamuziki wachache ambao wameweza kutoka Burundi kuja kufanya tour Tanzania na media tofauti tofauti.
Yeah. Ndio.
Unahisi wanamuziki wenzio wa Burundi wanafeli wapi kuja kufanya tour kwa hivi siku za karibuni, ukiachana na mwanamuziki kama Kidumu ambaye alishafanya mambo makubwa sana kwenye game ya muziki na Watanzania wengi wanamjua Kidumu?
Ndio.
Hawa wanafeli wapi?
Me guess wanapofeli labda tuseme kwenye lugha. Kwa sababu unajua kuna hawa generation yangu. Yes, tunafanya mziki lakini anakuwa hayuko comfortable kuongea ile Kiswahili.
Yeah.
Anaona hata nikienda kule mimi hawani understand, ana prefer kwenda Rwanda. Anaona ah, mi Tanzania wapi na wapi? Mziki naufanya wapi na wapi na Tanzania. Yaani anaona ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
So inawapelekea wao ugumu wa kufika Bongo huku kufanya kazi. Lakini wanaweza, hakuna chochote, yani ni hiyo tu na I guess ni language ndio ina limit hicho peke yake.
Okay. Na umekuwepo Burundi siku za karibuni, umekuwepo Kenya, umekuwepo Tanzania, unaona namna game ambavyo inakwenda ya kizazi kipya.
Ndio. Ndio.
Nini unahisi kinatakiwa kifanyike Burundi ili at least tupate kina Mr. Focus 5G wengi ambao wanatoka Burundi, wanaotangaza muziki wa Burundi nje ya mipaka ya Tanzania?
Tushasema inafaa tuvunje mipaka. Mimi kama mimi Mr. Focus, lengo langu ni kuvunja mipaka ya lugha ya Kiswahili katika mziki wa Burundi.
Sure.
Yaani ni make sure huu mziki umeenda nje, wanatusikiza pia sisi nje kupitia kile Kiswahili.
Okay.
Acha watu wajiulize huyu mtu ni wa wapi? Mbona huyu mtu huyu Mrundi kweli? Hivyo ni sawa, sio mbaya, lakini kuna wengine wanaichukulia hiyo vibaya. Kuna mwingine wakianza kufananisha unasikia ah, Mtanzania huyu. Sasa watu wa kwanza akisema Mtanzania, wa pili, wa tatu, hiyo virus inasambaa.
Yes.
Inajulikana sasa huyu jamaa ni Mtanzania. Kupewa shavu inakuwa ngumu, lakini sasa vijana, njia ni hii hii. Kama tunataka tutoboe kimataifa, tunafaa kutoa mguu nyumbani na kujituma huku nje tukasambaze mziki wetu, maana hawatakaa, yani wewe uwezi ukakaa hapo ukaniambia eti utasearch mziki wa fulani na hajawahi kufika hapa.
Nitaupata.
Lazima uwe kwanza umefika, wamekuona, ndo wanaenda kukusearch sasa. So njia ni hii hii. Nadhani vijana wengine wanaofanya vizuri waje huku wafanye tour, watangaze mziki wao. Yeah.
Na uniambie kitu kimoja Mr. Focus. Umewezaje? Kwa sababu hata nikiangalia kodi zako kwa mtu ambaye anakutazama kwenye TV sasa hivi, akikuangalia tu kama ajui kama unatokea Burundi, anaweza kajua huyu jamaa ni Chalia Arusha.
Ndio. Ndio. Noma sana.
Yaani unaonekana kama ni mtu fulani hivi wa A-Town, ni mtu ambaye Tanzania ni yako kwa sababu ni watu fulani hivi wa Arusha, mikato yao hiyo, unazungumza lugha vizuri kabisa, aina muziki unafanya.
Shukran sana. Ndio. Ndio.
Kwenye mavazi, muonekano, nani yuko nyuma yako?
Mimi najivisha tu. Nakaa mimi mwenyewe nyumbani, naenda nachagua mazagazaga yangu yale, nachanganya mpya mtush, mpya mtumba nini, mimi na mix mix zote tu. Yeah, mimi najivisha.
Okay. Okay.
Yeah.
Wanda ilikuwaje?
Wanda sasa hapo ni kama tunarudi nyuma kidogo kwa sababu wakati wa Wanda ni wakati nilikuwa nipo kwenye pressure ya kutaka kujiona international sana.
Sure.
Nilikuwa nasema okay, nitafanya nini ndio basi na mimi Umarekani nione kama ngoma zangu
Uwepo uzungu fulani hivi.
wale watu wetu wa kule Umarekani Watashtuka basi. So nikasema the only way naweza nikafanya ni kufanya Afrobeat.
Yes.
Afrobeat ni rahisi sana kwa wale watu wa kule kuisikia kwa sababu kule unajua Afrobeat inapigwa tu kama kaa.
Mm. Mm.
So that's why nikapiga kitu kama Wanda, na ukisikiza kwenye Wanda kweli nilijaribu kuongea Kiingereza mwanzo mwisho.
Wanda.
Na ni kweli ni ngoma ambayo imenipia shavu huko Marekani, watu wamenielewa.
Mm. Mm.
Yeah.
Na moja ya vitu ambavyo unanifurahisha kutoka kwako, haupi nafasi muziki, yani haupi gap.
Ndio.
Yani ni back to back, back to back ngoma. Nini uligundua siri yake ndani yake? Kwa sababu unaweza kuwa mwanamuziki mzuri, una hit moja, una hit mbili, tatu, nne, tano, lakini ukiipa muziki gap kama miaka miwili mitatu, watu wanakusahau. Wewe kitu gani ambacho imekufanya unaachia kazi mara kwa mara?
Mi ni mtu ambaye nilikuwaga kwanza na ile kukawia kuachia ngoma. Nilikuwa nachelewa sana.
Mm. Mm.
Na hiyo hapo ilinifunza kitu kwenye YouTube.
Okay.
Unajua pia tunafuatilia pia masuala ya mitandao ni nini.
Mm.
So the more siachii, the more time inashuka.
Sure.
Sasa pale inaposhuka mimi ndo naumia sasa, mimi ndo naenda hasara.
Mm.
So nikaona the best way ni kurelease, maybe after month unaachia, after month unaachia.
Mm.
Na saizi ndo strategy inakuja nayo.
Okay.
Nataka nikuwe naenda mwezi mmoja naachia kitu, mwezi mmoja naachia kitu.
Mm.
Kwa maana nisipofanya hivyo watu wananisahau. Pia YouTube inanisahau.
Mm.
Kwa hivyo kurudi tena juu inakuwa ngumu.
Mm.
So kama kuna wengine pia wanaona huyu jamaa labda ni hela ama nini, hata audio, you can release audio, lyrics peke yake, we achia tu kila mwezi, inasaidia sana kwa sisi wasanii ambao tunakuja tukipanda juu.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, nataka tukatazame Wanda sasa.
Ndio.
Alafu utakaporejea utaniambia zaidi kuhusiana na Wanda.
Haya.
Mtazamaji, tunakwenda kutazama moja ya ngoma nyingine kutoka kwa Mr. Focus 5G inaitwa Wanda. Ni miongoni mwa nyimbo nyingi ambazo alikuwa nazo na nyimbo ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwa sababu zinamtoa kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, na yeye mwenyewe amekwambia ni miongoni mwa ngoma ambazo zimempeleka international zaidi, wimbo ambao umechezwa na kutazamwa sana nje ya mipaka ya Afrika, Marekani na nchi nyingine.
Sure.
Ya moja ya vitu ambazo vinanifurahisha ni namna ambavyo wewe umekuwa ukibadilika kutoka wimbo mmoja kwenda wimbo mwingine.
Yeah.
Huwa nini unafikiria hasa katika uandishi?
Najituma sana kwenye kupata kitu kizuri.
Okay.
Maanake mi target yangu inakuwaga ni nipate good song, melody nzuri yenye itavutia watu.
Mm. Mm.
Once ikishanivutia mimi, ikishavutia na maybe producer na mtu ambaye amekaa pembeni, basi inakuwa rahisi mimi kunithibitishia kuwa hii ngoma kweli ni kubwa.
Mm. Yeah. Okay.
So nadhani najituma sana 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 kwenye masuala ya uandikaji. Yaani hapo ndo kwenye huwa naumizia kichwa sana, ili mradi nipate kitu chenye nataka.
Mm. Okay.
Even if wengine watu waweze waka understand, lakini kuna muda wata understand.
Mm. Okay.
Yes.
Mtu yote ambaye anafanya kitu kizuri lazima kuna sehemu anajifunza.
Ndio.
Wewe unajifunza wapi?
Mimi najifunza kwa watu wengi sana wakubwa wenye wako juu yangu wengi sana na waangalia.
Okay.
Hakuna msanii, mimi nasikiza ngoma zote ka DJ.
Mm. Okay.
Yaani mimi huwa nasikiza yani. Hey.
Umenifurahisha sana. Mimi nasikiza ngoma zote kama DJ.
Hey, ka DJ, yani mimi nasikiza zote, iwe hiyo sijui nini hizo za Kihindi, zote mimi nasikiza tu. Ili mradi ni ngoma. Unajua mziki haunaga kabila.
Yeah. Sure.
Mziki unaweza ukawa umeimbwa kwa Kihindi huko si hatusikii, lakini tuna vibe nayo tu. Kuna ngoma zingine huwa zinatoka huko Colombia, sijui Brazil, hatuzisikii lakini ni mabii on YouTube.
Yeah. Mm. Sure.
Yeah, so mziki hauna mipaka. So ni kulenga tu kitu kizuri, ndo target siku zote.
Mm. Okay.
Yeah.
Ukiuchukua muziki wako ambao unaupeleka kimataifa na ukiwa aidha huko Kenya au huko Burundi, kitu gani unafikiria kichwani mwako kuhusiana na muziki wa kizazi kipya?
Ndio.
Na washikaji wanakuita wewe ni mfalme wa muziki wa kizazi kipya Burundi. Kitu gani sasa unaofikiria muziki wa Burundi na wewe mwenyewe?
Muziki wa Burundi kwanza mimi ni kuvunja ile mipaka ya lugha, kwa sababu ni kama kuna limit fulani ya mziki wa Burundi, na hiyo limit ndo nataka kuvunja.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Because haiwezekani mtu, okay, haiwezekani tu Burundi kwa kukitoka ngoma inakuwa inasikika ni ya Kirundi, ni ya Kirundi, ni ya Kirundi, hapana. So tunafaa tulete mabadiliko, wajue kwamba kuna vijana wanaimba Kiswahili na wanaweza pia.
Sure. Mm. Mm.
So mi huwa napigania sana hichi Kiswahili na ndio huwa nawekeza bidii sana na juhudi kwenye Kiswahili waweze kuunderstand kweli tukifanya mziki wa Kiswahili tunaweza tukaondoka nje.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yaani hiyo ndo target yangu, nataka vijana wote wachukue hichi kitu kichwani.
Mm.
Kuanzia leo tuchukue msalaba tuubebe na tufanye mziki wa Kiswahili.
Mm.
Mimi nina imani tukifanya mziki wa Kiswahili tutaeleweka tu.
Okay.
Yeah.
Kuna wanamuziki ambao walitangulia. Mfano nimemzungumzia
Kidumu.
Kidum. Yes. Kidum ni miongoni mwa wanamuziki ambao wakati anakuja Tanzania watu walikuwa hawamjui.
Ndio.
Lakini baadaye baada ya kufanya kazi na kina Lady Jaydee, Kiswahili anachokiimba, namna anavyoimba, alikuwa maarufu sana hapa kuliko pengine hata nyumbani.
Ndio. Ndio.
Akafanya vizuri. Wengine wanakuwa na hofu pengine, au wanafikiri kufanya muziki kwa lugha ya Kirundi au Kifaransa kwenda kwenye soko la Rwanda kuliko kuja huku kunawapa maisha mazuri zaidi ya muziki kuliko kuja Tanzania.
Mimi nadhani wanaridhika. Burundi wanaridhika na chenye wanapata. Unajua sasa ukishakuwa kwa hiyo comfort zone, ngumu sana kutoka.
Okay. Okay.
Kawaida kama msanii hufai kuridhika, unafaa kuona kwamba mimi bado.
Sure.
Kama venye mimi najionaga kila siku na najiambia, naambia kila mtu mwana ananiambia, ah, mwanangu wewe tayari, naambia mimi bado. Kwa sababu mimi napopataka sio hapo kwenye nyinyi mnataka, sio hapo Burundi tu.
Bado.
Hapana, mimi nina kiu kuona mziki wa Burundi unapigwa nje. Na kuwa naenda nakata kwenye klabu nasikiza kwenye playlist zote hapakosi hata ngoma tatu za Burundi. Itanifurahisha sana. Unaona sasa wale wapo kwenye comfort zone wamefurahia wanachokipata.
Okay.
Yaani wale mafanzo wa Burundi wanaona ni kama ni sawa tu. Akishaongeza na Rwanda hivi, hiyo hiyo kwake inakuwa imetosha. Ah, yani hapo umwambii kitu, yeye ni star. Na umwambii chochote. Sasa nadhani hiyo ndo kwenye tunafeli, kwa sababu ukiangalia hao vijana wakijaribu kupush muziki waulete nje, ni muziki mzuri na unaweza ukapenya vizuri.
Yes. Okay.
Lakini sasa hiyo mind, ile comfort zone niko nakwambia, vijana wameenjoy maisha, wako sawa, yani tayari everything tuko na nini?
Wameenjoy, wabaki hapo.
Ah, million views, so, 2 million, 4 million. Utamwambia nini? Rwanda na Burundi tu. Hiyo inakuwa haitoshi. Inabidi tusogee.
Na namba ziko vipi Burundi kwenye streaming?
Wanapata. Streaming pia wanapata. Streaming huku si sana, lakini kwenye YouTube I guess naona wanakimbiza kimbiza pia.
Okay.
Saizi Burundi 2 weeks 1 million ishakuwa kawaida tu. Watu wanapata tu.
Okay. Kwa ndo kitu ambacho pengine kinawafanya wawe kwenye comfort zone.
Hiyo ndo inawafanya wanakuwa kwenye hiyo comfort zone. Kuridhika, wanaridhika, sijui wanaridhika na nini.
Yeah.
Million views ni nini hiyo? Hamna kitu, kwa sababu mimi najua wasee wana mamillion views na bado maisha ni ya kawaida.
Sure.
Sasa mimi nashangaa wewe unakuja kuringa na M kwenye YouTube, tayari unamringia mtu, wengine hata wanajifanya mastar. Wewe unamchukulia huyu ni msanii mwenzako, lakini unapoenda kumwomba kolabo anajifanya matawi ya juu. Sasa akishajifanya matawi ya juu, wewe unapiga hesabu, haya, huyu ameniomba hizi. Tanzania kuna fulani ameniomba hii. Mbona nisifanye kazi na fulani kuliko nifanye kazi na huyu, wakati huyu ni wa hapa tu na yule fulani ni international.
Yes.
So inabidi inapelekea pia ugumu wa zile kolabo hazifanyiki nyumbani. Ndio maana unaweza kuniuliza swali, mbona kolabo nyumbani vipi nini nini? Zipo, lakini kuna wale wenye wajifanya matawi ya juu. Na kawaida yangu mimi ukijifanya we star, mimi nakuacha. Maana huwezi ukaniletea ustar.
Wakati wewe mwenyewe star.
Mimi mwenyewe star. Umeona? Sasa nadhani hiyo ndio inakuwa shida. Vijana waache kuridhika na maisha wanayoyapata hapo Burundi.
Okay.
Kuna maisha after Burundi.
Sure.
Watembee waone.
Mr. Focus, nashukuru sana.
Asante.
Tunakwenda kumaliza sehemu ya kwanza ya showcase.
Ndio.
Tuende mapumziko, tutakaporejea tunaingia sehemu yetu ya pili.
Sure.
Mtazamaji, tunamaliza sehemu ya kwanza ya kipindi cha Showcase. Niko na Mr. Focus 5G all the way kutoka +254 ambako amekuwa akiishi huko, lakini sasa hivi anakwambia anataka kurejea nyumbani +257, na kwa sababu yeye tayari ameshaambiwa yeye ni mfalme wa muziki wa kizazi kipya nchini Burundi, kwa lazima arudi nyumbani. Huwezi kuwa mfalme alafu unakaa uhamishoni.
Sure.
Kwa anataka kurudi nyumbani ili akauchukua ufalme wake vizuri. Kwa kama uko Burundi na unafanya tu muziki, unajua kabisa mfalme anarejea, mwenye muziki wa kizazi kipya. Kwa sasa jihadhari, jifunge mkanda. Tunakwenda mapumziko mafupi. Tumemaliza sehemu ya kwanza ya kipindi cha Showcase. Naitwa Timothy Chelula. Usiache kunifollow kupitia Instagram, X pamoja na Facebook Timothy Chelula, lakini vile vile usiache kwenda kusubscribe YouTube account natumia Timothy Chelula, au hata ukiandika ShowCaseTz utakuwa umetisha sana. UTV TZ, Instagram, Facebook pamoja na TikTok, na tunatumia akaunti hiyo. Azam TV TZ, Instagram, Facebook, TikTok, zote tunatumia akaunti hiyo. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa kwenye sehemu ya pili ya Showcase.